Tuanze na habari za kitaifa usiku huu. Serikali imetaifisha zaidi ya tani 1.5 ya samaki aina ya Sangala waliovuliwa kinyume cha sheria katika ziwa Victoria wilayani Sengerema huko mkoani Mwanza na kuzigawa kwa taasisi mbalimbali ikiwemo magereza na vituo vya kulelea watoto yatima.
Afisa mfawidhi wa usimamizi wa uvuvi kanda ya Mwanza, Lameck Mongo, amesema samaki hao wamekamatwa kwenye operesheni ya kudhibiti uvuvi haramu katika kanda ya ziwa Victoria wakati wakisafirishwa kutoka visiwa vya Juma kwenda jijini Mwanza. Mwandishi wetu Amicus Butunga kutoka Mwanza ana taarifa zaidi.
Shehena tani 1.5 ya samaki wachanga aina ya Sangala ambao wamekamatwa kwenye operesheni ya kupambana na uvuvi wa kutumia zana haramu katika ziwa Victoria mkoani Mwanza. Samaki hao ambao hawaruhusiwi kuvuliwa wakiwemo Sangala wakubwa wamekamatwa wakati wakisafirishwa kutoka kwenye kisiwa cha Juma kilichoko kwenye ziwa Victoria wilayani Sengerema kwenda jijini Mwanza.
Na majira ya saa 7 usiku tukawa tumekamata hizo boti tatu kama ambavyo zinaonekana, zikiwa na samaki wachanga na samaki wakubwa, lakini wakubwa hao ni kidogo, wa aina ya Sangala, ambapo jumla ni zaidi ya tani 1.5, na katika hao samaki kiasi cha kilo 771 ilikuwa ni za samaki wachanga aina ya Sangala.
Lakini ni kwa nini sheria ya uvuvi namba 22 ya mwaka 2003 inakataza kuvuliwa kwa Sangala wenye urefu wa zaidi ya sentimita 85 licha ya kuwa ni wakubwa?
Zaidi ya sentimita 85 ni wakubwa, ni samaki wazazi ambao sasa kazi yao ndio kuendeleza kizazi pia kwa kiwango kikubwa, kwa sababu samaki mkubwa kama inavyoonekana ni samaki ambaye anaweza kuwa na mayai zaidi ya milioni 1 na kuendelea.
Mitumbwi mitatu iliyokuwa ikisafirisha samaki hao nayo ikaishia mikononi mwa kikosi cha kudhibiti doria ya uvuvi kanda ya Mwanza.
Tulikuwa tunasafirisha samaki kutoka kisiwa cha Juma, tulipofika maeneo ya katikati ya Gabalema ambapo tukawa tumekamata. Na sisi hatukujua kama wale samaki hawako chini ya kiwango, kwa sababu kule tunanunua wale ambao wanapungua kwenye kipimo.
Unajua, unapobeba ule mzigo unakuwa hujajua kama wapo samaki wapo aina ya kwamba wao wadogo. Kwa unajua tu wapo ni wale wanaostahili.
Tangazo la kutaifisha tani 1.5 ya samaki waliokamatwa likatolewa.
Na hao samaki tukiwataifisha, tuna sheria inaturuhusu kuwagawa kwenye taasisi za kijamii na kiserikali ambazo zina uhitaji.
Uvuvi wa kutumia zana haramu bado ni tatizo kubwa katika ziwa Victoria na hivyo kuathiri ustawi wa zaidi ya wakazi milioni 1 wa mkoa wa Mwanza ambao maisha yao yanategemea sekta ya uvuvi. Amecus Butunga, TBC Mwanza.